Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wetu popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu asubuhi hii ni mimi Salomon Kambala. Karibuni. Mgogoro wa kisiasa unaoikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Arusha umeingia katika sura mpya baada ya baadhi ya viongozi wa kata na wilaya kutishia kumshitaki mahakamani mbunge wa jimbo la Arusha Mheshimiwa Godbless Lema kwa madai ya kuwatishia maisha. Mwandishi wetu wa Siraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Viongozi hao akiwemo mwenyekiti wa chama hicho wilaya ya Monduli na katibu wa chama hicho wilaya ya Arusha Bwana Bakari Kasembe, pamoja na kuwaomba viongozi wa ngazi za juu za chama hicho kuingilia kati mgogoro huo, wameelekeza shutuma kubwa kwa mbunge wao Mheshimiwa Godbless Lema, ikiwemo ya kuingilia majukumu ya viongozi wa ngazi za chini.
Ninaiomba baraza kamati kuu ya Chadema iunde ije hapa ikae kwa muda wa siku 2 au 3 kuongea na viongozi kutoka kata mbalimbali kubaini tatizo lililoko hapa. Lakini wakiendelea kuwasikiliza watu wachache, hatima ya siasa ya jimbo hili la Arusha itakuwa mbaya sana.
Asitishe kuwafukuza madiwani wa Arusha. Tunaomba hiyo kamati kuu, kama ni tume, ije tuoji sisi ambao tuko mtaani na madiwani wale. Tutaobanisha ukweli kama kuna hongo ilitumika au hakuna hongo. Tunajua shida ya mgogoro wa Arusha ni Lema.
Kwamba kwa kutumia au kwa kumsikiliza mheshimiwa mbunge ambaye ameingilia moja kwa moja kujihusisha na chama badala ya kufanya kazi za wananchi ambazo aliahidi, ahadi nyingi aliahidi. Sasa nashangaa sasa ameingia mfo kwenye chama na chama kipo na sisi ndio tulimpigania mheshimiwa Lema. Sasa amejisahau.
Masikitiko yetu makubwa si viongozi hasa wa kata. Yaani unaposema jambo la ukweli ambalo liko ndani ya katiba, mheshimiwa mbunge anakuchukia, unakuwa ni adui yake kabisa. Hasa sisi viongozi wa kata ndio tuliowapigania madiwani wakashinda, ndio tuliompigania mheshimiwa mbunge akashinda, na tuliompigania Dr. Slaa akapata kura alizopata.
Aidha, viongozi na wanachama hao pamoja na kuelezea kuchoshwa na vitendo wanavyofanyiwa, wametishia kuzifunga ofisi za chama hicho ngazi ya mkoa kama uongozi wa juu utaendelea kuyafumbia macho uonevu wanaofanyiwa, na wamesema tayari wameshatoa taarifa polisi dhidi ya vitisho walivyopokea kutoka kwa mbunge wao kupitia njia ya simu. Alipopigiwa simu ili azungumzie tuhuma hizo baada ya jitihada za kumtafuta kushindikana, Mheshimiwa Godbless Lema amesema madai hayo hayana msingi na aliahidi kutoa ufafanuzi wa suala hilo baadaye. Tangu kutangazwa kwa mwafaka wa mgogoro wa uchaguzi wa meya katika jiji la Arusha, viongozi wa chama hicho cha Chadema wamekuwa katika mzozo mkubwa ambao umesababisha makundi mawili, likiwemo linalounga mkono mwafaka huo na lisilotaka kuutambua. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.